Kuwepo siku hii ya leo katika mashindano haya ya wanawake wa vyuo vikuu vya Afrika Mashariki ambapo michezo mbalimbali imefanyika jijini hapa Arusha. Chuo chetu, Chuo Kikuu cha Dodoma, kimekuwa ni sehemu ya vyuo ambavyo vimeweza kushiriki na kimefanya vizuri. Tushiriki mpira wa miguu, mpira wa kikapu, mpira wa netball na mpira wa wavu. Lakini pia tumeweza kushiriki mpira wa handball, mpira wa mikono, ambao michezo yote kwa wastani tumefanya vizuri na tumebeba almost ushindi wa kwanza.
Ninashukuru management ya Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kuweza kuwezesha timu kushiriki kikamilifu na kuwezesha katika vifaa na hata maandalizi yaliyoweza kufanyika pale chuoni, ndiyo ambayo imeleteza ushindi huu katika Chuo Kikuu cha Dodoma.
Tunashukuru, tumefurahi, lakini pia tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatutoweza kumshukuru Rais wa nchi ambaye ni Mama Samia, ni mwanamke mwenzetu. Ukilinganisha haya mashindano ni ya wanawake na sisi ni wanawake, tunamwambia mama tumemwakilisha vizuri. Actually UDOM ni nyumbani kwa makombe. Kwa hiyo tunaendelea kuahidi kuyaleta makombe ya kutosha. Kwa hiyo chuo, serikali, nchi kwa ujumla iendelee kutegemea kuiona UDOM ikishine, ikiwaka pale juu kileleni kwenye makombe.
Ushauri mkubwa kutokana na experience ambayo nimeipata hapa kutoka vyuo vingine, yani uwekezaji katika michezo vyuo vya wenzetu hasa vinavyotoka nje ni mkubwa, tofauti kidogo na kwetu, kwa sababu kwetu michezo tunaichukulia kama part ya mental health, kwamba mtu anatoka kwenye vipindi anaenda mchezoni. Lakini tukiangalia vyuo vingine hususan vinavyotoka nchi kama Kenya, Uganda, kuna wanafunzi wapo wanapewa sponsorship chuoni kwa sababu tu ana kipaji na anaweza kucheza, kitu ambacho ni kikubwa kinamfanya mchezaji awe na morali kubwa zaidi tofauti na yule ambaye anasubiri atoke kwenye kipindi ili aende mazoezini.
Mashindano yalikuwa ni mazuri na tulijiandaa, nadhani matunda ya kujiandaa yamepatikana baada ya kuibuka mabingwa katika mashindano haya. Mimi nadhani kwa muda mwingine ikitokea kwamba tunatakiwa tushiriki mashindano kama haya, ile awareness ya wachezaji kabla ya mashindano, recruitment ya wachezaji kabla ya mashindano, watu wengi wajitokeze ili tuweze kupata timu bora bora zaidi ili kuweza kuwa mabingwa kila mwaka. UDOM ni chuo cha ushindi sasa katika michezo. Wakati tunajiandaa kushinda, sio kushiriki. Na elimu na michezo ni vitu ambavyo vinaweza vikaendana, na mtu kama unavifanya kwa ufanisi haviwezi kukuangusha. Timu yetu ni ya wanafunzi, lakini wameweza kufanya masomo yao na vile vile wameweza kuchukua ubingwa wa East Africa Women Championship.
Na napenda kuwahusia wazazi ambao bado wana fikra na dhana ambayo mbaya kwa watoto wa kike kuwa wakijiingiza katika michezo watajipoteza, kuwa ni hapana, kwa kuwa michezo inamjenga mtoto kiakili, inaongeza umakini hata darasani, pia inamjenga kimwili, kiafya. Kwa hiyo nawahusia wazazi wangu, mfano mimi babangu ni mtu wa kwanza kabisa katika kunihusia mimi kujiingiza katika michezo, kwa sababu kwanza kabisa michezo ni ajira. Kila mtu aliyekuja hapa hajatoka bure.
Nashukuru sana kwa wachezaji wa kike wa Chuo Kikuu cha Dodoma, wameendeleza zile harakati ambazo tulizianza kwenye michezo ya TUSA Tanga. Wamefanya vizuri sana, wamekiwakilisha Chuo Kikuu cha Dodoma vizuri, lakini pia wamewakilisha Tanzania vizuri sana katika michezo hii.